Pia tuliweza kuongea na Abud Omar, wachezaji ambao ni wakongwe kabisa ama wachezaji wakuu katika timu ya Kenya Police. Wacha tusikie mchezaji mmoja wa Kenya Police alivyosema.
Kwa majina naitwa Abud Omar Khamis, ni mchezaji wa Police FC, fullback 3 na also mchezaji wa Harambee Stars. Maoni yangu kwa AFCON this season, nadhani Ivory Coast hao ndo mahost, nadhani wako na chances kubwa, wako na wachezaji wazuri, but nadhani pia watakuwa na challenges ya timu kama Senegal, Algeria na Morocco. And I think team ambayo inaweza kusurprise watu ni Tanzania because of our former coach Adel. So timu mimi na support itakuwa ni Ivory Coast na Tanzania. Wachezaji hao ambao wako na CV kubwa because they have been katika hizo high level, so wamezoea. So mtu kama Sadio Mane, kina Riyad Mahrez, unaona, so kuna wachezaji wengi, kuna wachezaji kadhaa pia I think watajaribu despite ya quality yao kwa Tanzania. Kuna huyu mchezaji mmoja nimemsahau jina but anachezea Simba. Nasikia pia maybe kuna potential ya kwenda nje France because tuko na same agent na niko na hiyo nini. So yeah, nadhani hao wachezaji wakubwa especially like I think Mahrez, Sadio Mane na kuna yule Sarr pia wa Senegal, hao ndio wachezaji ambao naona wakishine. Mimi nashukuru nimekuwa national team for the last 10 years, so ni performance yako, kocha akikuja akikuweka. So this time itakuwa rahisi kwetu because tutakuwa tumequalify direct. So Kenya hatujaienda second round, so nadhani mara kwanza ilifanyika tukatolewa group stage. Last time tukienda pia tulitolewa group stage, so nadhani this time hiyo 2027 nadhani tutajaribu at least tupite hiyo group stage na tufike at least, kama itakuwa ni mbaya, quarters, sababu tutakuwa home, tutakuwa ma favorite pia. So yeah, na I hope tukue sawa na tusiwe na injuries. I think everything itakuwa sawa.
Huyo ni Abud Omar, niliweza kumpata hapo awali wakichapa mazoezi katika Police Sacco Stadium. Anasema kwamba kuna wachezaji ambao wamebobea pale. Nick Muyoti, wacha niulize Nick Muyoti, huyu ni mchezaji ambaye unamfahamu sana. Unaona kwamba 2027 anaweza kucheza timu ya taifa? Sababu unaona tuna host, kwa hivyo tumequalify tayari sisi.
Why not? Though umri itakuwa imeenda pia, lakini experience pia inatakikana. As much as unajaribu kutengeneza hawa vijana, lazima ukuwe na experience, alafu kukuwe na hiyo blend. Ukishakuwa na hiyo blend, then you're ready to go.
Na inakuwa rahisi kabisa. Yeah. Celine, umesikia pale akisema kuna wachezaji nyota ambao watakuwa na shine pale. Amegusia wale ambao kwa timu kubwa kubwa. Celine, wewe unaona kwamba wewe umeona tayari venye timu zinapigwa. Wachezaji wakubwa wata shine kweli ama kuna vigogo ambao wataanza kuchipuka?
Unajua kuna wale vigogo alafu kuna hao wengine. Ukiangalia mchezo wa Ivory Coast, watu hawako wanatarajia Seko Fofana ata perform vile aliperform. Alafu ukiangalia timu kama Algeria wako na Mahrez ni mchezaji mkubwa, but tuko na Bertrand Traore pia ni mchezaji mzuri. So ukiangalia itakuwa kila mtu anatia bidii aonekane pale juu. So itakuwa competition stiff.
Yes.
But I feel like kuna players wataonekana. Ukiangalia kikosi ya Senegal wako na Habib Diallo, wako na Sadio Mane, wako na Koulibaly, wako na Edouard Mendy. So hapo kuna wachezaji wengi sana wenye nafikiria wataweza kuchipuka vizuri.
Kabisa. Kuongea na wachezaji ambao wataweza kuchipuka, mnafahamu kwamba tuko humu nchini na mchezaji anajulikana kama Francis Kahata ambaye pia anacheza Kenya Police. Niliweza kuongea naye, unakumbuka kwamba siku za hapo awali aliweza kushiriki katika dimba la AFCON na aliweza kuniambia mawili matatu kuhusiana na venye mambo yatakuwa kule Abidjan, na pia akasema anaweza kuwa katika technical bench ya Harambee Stars 2027. Wacha tusikie alisema nini alipoongea na mimi hapo awali.
Currently now playing for Kenya Police, midfielder, attacking midfielder. Ya nafikiria sasa hii tuko kwa time ya AFCON. Nikiangalia hapo nyuma kuna ile time yetu national team tulikuwa AFCON. Nafikiria ni tournament moja kubwa inarankiwa sana juu ukiangalia zile timu ziko hapo, wale wachezaji wengi wacheza EPL, ligi mingi kubwa. So nafikiria time yetu ilikuwa nini exposure poa. Ndio vitumie kutoka kwa ma player wenye juu hadi sisi tukicheza tunacheza kuangalia kucheza huko EPL ligi kubwa. So kucheza against akina Mahrez, akina Mane, azina hiyo ni opportunity big. Kwa tuna learn na pia ni opportunity kubwa sana kwa sisi wachezaji juu hapo napata hapo Bado mascout ni wengi, bado ni njia bado ya kubreak through, yani kuonekana vizuri, kujimarket. So nafikiria time yetu tulifanya poa kama national team ya Kenya. Tulimanage kushinda hadi Tanzania, nafikiria tulido poa. Na pia kuna wenye maybe walionekana hapa wakapata hizo chance za kucheza nje. Currently saa hii ndio naona AFCON inaenda kuanza, kuna teams mingi ziko, hazina mingi ziko na kuna wachezaji wazuri wengi wenye like wa young, najua itakuwa pia opportunity yao nini kujiuza. Ukiangalia kama wenzetu hapa East Africa, TZ wako ndani. Ukiangalia ule kocha ako nao ni kocha amekuwa hapa national team. So nafikiria hiyo ni team maybe itaangaliwa kama underdog, but ule kocha ni mwaki naye najua ni team iko fiti na iko na wachezaji wazuri. Na pia ndio kuna timu kubwa kama kina Senegal, kina Egypt, Ivory Coast. Nafikiria haitakuwa rahisi, but ni opportunity kubwa kwa timu kama hizi akina nini TZ. Ni poa kuangalia pia wenzetu, yani naona ligi yao imeinuka na ndio wafike penye amefika, na nafikiria ni bidii yao na wale wachezaji wako nao. So naopita kuwa tight, na mimi kwangu nafikiria ile timu nita support tuna tu kwa majirani juu at least kuna penye najua hapo nimecheza huko TZ. So na upo wata surprise na watafika mbali.
Huyu anajulikana kama Kahata. Sijui kama atahata ile AFCON ya 2027, mimi nitakuwepo, nitaweza kumcover kama atakuwa kucheza ama kwenye technical bench. Hapa sasa acha nikupeleke pia, niliweza kuongea na rafiki yangu mzuri sana anajulikana kama Cheche ama Ochieng ambaye ni mlinzi ama defender ukipenda. Nikamuuliza mawili matatu, ni nani kule AFCON, kocha mgani ama wale chipukizi gani wataweza kubobea, na Cheche hivi ndio alivyoniambia.
Majina yetu David Ochieng, najulikana kama Cheche ni nickname. Niko Kenya Police, mimi ni defender center back. Na pia nimekuwa na fursa ya kuchezea Kenya national team. So pia nimekuwa center back kwa Harambee Stars. About AFCON ni tournament kubwa Afrika, hiyo ndio among the best because unapata wachezaji kutoka mbalimbali, maligi mbalimbali wanarudi nyumbani kuchezea timu zao. So ni kama World Cup yetu ya Afrika. AFCON imekuwa the most successful because imekuwa na various winners kwa kila category, so ati si kitu ya tournament ya unasema ni ya timu moja. So personally nataka kusupport Morocco. Reason yangu kusupport Morocco ni walifika World Cup, I think are the best African performing team kwa World Cup. Timu ingine bado ni Senegal, wako na the best players, experience pia ukiwaona. Then naweza sema Egypt pia because wako na one of the best player in the Premier League, Salah. So hizo ndio timu nadhani zinaweza cheza poa AFCON. But tena uzuri ya AFCON pia ni hauwezi jua timu inaweza kuja from nowhere. Kuna wakina Gambia hao wanaweza kuja tu na tena wachanganya watu. Pia tuko na jirani yetu hapa Tanzania, I hope watang'ang'ana watafika mahali, but ni experience poa sana kwao. Hapa nyuma kidogo Kenya pia tulikuwa na fursa ya kucheza AFCON, ilikuwa experience poa, tukishinda pia Tanzania hapo. So I think ni one of the best na itakuwa poa. Kenya pia tuna host 2027 AFCON na hopefully by that time kutakuwa na new players kwa team juu wengi wale wako sasa unapata wanaenda wakiachilia. So.
Cheche, shukran sana, alikuwa pale polisi, walikuwa wametoka kupiga zoezi pale, alikuwa anacheza friendly na South Sea Rangers. Nilikuwa pale nikajaribu kupiga free kick, kidole changu kinaniuma, sasa nimeweka bandage ya white, kiona pale nimeweka GV. Karibu kama unajiunga na sisi, ni Mchaka Mchaka live hapa Kenya TV47.